Fahamu historia ya Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Tunataka tufahamu historia yake na profile inayomhusu rais wa Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Mwinyi. Majina yake ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Alizaliwa Disemba 23 mwaka 1966 katika kisiwa cha Unguja kisiwani Zanzibar. Dr. Hussein Mwinyi ni mtoto wa Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mke wake anaitwa Mama Siti Mwinyi ambaye pia amekuwa ni First Lady katika awamu ya pili. Dr. Hussein Mwinyi alianza masomo yake katika jiji la Dar es Salaam mnamo mwaka 1972 hadi mwaka 1976 akisoma shule ya msingi ya Oysterbay. Mwaka 1954 hadi mwaka 1985 wazazi wake walihamishiwa Misri, ambapo na yeye pia alihamishiwa huko na kuendelea na masomo yake ya msingi na kuhitimu shule ya msingi ambayo inaitwa Manor House iliyopo Cairo, Misri. Dr. Hussein Mwinyi alihamishiwa huko nchini Misri kwa sababu baba yake Mzee Ali Hassan Mwinyi alihamishiwa huko kikazi kama balozi wa Tanzania nchini Misri. Baadaye Dr. Hussein Mwinyi alirejea nchini Tanzania na kuendelea na masomo yake ya sekondari katika shule ya Adhania ambapo alisoma kidato cha kwanza hadi kidato cha nne mnamo mwaka 1982 hadi mwaka 1984. Baada ya kumaliza alifanikiwa kujiunga na masomo ya kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari ya juu yani Tambaza. Lakini tunaangalia mwaka 1985 Dr. Hussein Mwinyi alienda Uturuki kusomea utabibu wa binadamu na kuhitimu masomo yake mnamo mwaka 1992 katika chuo kikuu cha Marmara. Alipokuwa huko, kwa kuwa hakumaliza kidato cha sita, alipitia masomo ya mwaka mmoja ya kujiandaa na udahili wa chuo kikuu yani pre-university. Lakini tunaangalia mwaka 1993 alikwenda nchini Uingereza kujiendeleza zaidi kielimu na pia kuendelea na masomo yake ya utabibu katika hospitali ya Hammersmith, ambapo huko alihitimu shahada ya udhamili ya utabibu mwaka 1994 na kuunganisha shahada ya udhamivu wa udaktari hapo hapo Hammersmith na kuhitimu mnamo mwaka 1997. Dr. Hussein Mwinyi ameoa Bi Mariam Haman na amebarikiwa kupata watoto wanne ambao ni Ibrahim, Jamila, Darik pamoja na Siti. Dr. Hussein Mwinyi alifanya kazi yake ya udaktari katika sehemu tofauti tofauti, ikiwa Dr. Hussein Mwinyi amewahi kufanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na pia katika hospitali ya chuo cha kumbukumbu yani Herbert Kairuki kwa miaka miwili hadi mwaka 1999. Hebu tuangalie mbio yake za kisiasa na kujiingiza katika masuala ya kisiasa. Mwaka 1999 Dr. Hussein Mwinyi alijitosa kwenye siasa, lakini tunaangalia kwamba kipindi hicho aliuwania jimbo la Mkuranga lililopo mkoani Pwani Bara na kushinda kwa kishindo. Lakini baadaye katika harakati zake za kisiasa, Rais Benjamin William Mkapa alimteua na kuwa naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii. Lakini pia mwaka 2005 Dr. Hussein Mwinyi alijitosa tena jimboni, lakini safari hii ilikuwa sio Mkuranga tena, ilikuwa ni jimbo la Kwahani iliyopo Zanzibar na kufanikiwa kuwa mbunge. Baada ya kumaliza kipindi chake hicho, tunaangalia kwamba kwa mara ya pili serikali ya awamu ya nne ya Dr. Jakaya Kikwete ilimteua na kuwa waziri ofisi ya makamu wa rais. Alidumu nafasi hiyo kwa mwaka 2008 hadi alipohamishiwa katika sekta ya waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa alipokaa hadi mwaka 2010. Mwaka 2010 Dr. Hussein Mwinyi alirudi jimboni na kugombea tena jimbo la Kwahani na kushinda tena na kuwa mbunge wa jimbo hilo. Lakini Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua tena Dr. Hussein Mwinyi mnamo mwaka 2010 na kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, aliyodumu nafasi hiyo katika mwaka 2015. Baadaye Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimteua na kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa mnamo mwaka 2015. Lakini kumbuke kwamba mwaka 2000 aligombea na kushinda ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya NEC na kushinda tena mwaka 2007, na tangu wakati huo akachaguliwa kuingia kwenye kamati kuu ya CCM hadi hivi sasa. Mwaka 2020 Dr. Hussein Mwinyi Alichukua fomu ya kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi yani CCM na kushinda katika uchaguzi huo mnamo mwaka 2020 na kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hii bwana ni historia fupi na profile ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mwandaji wako na mtangazaji wa makala hii ni Musa Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie kazi njema na endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.